Kuna wengine wanaumana kila siku. Kila siku, yani mangumi na mateke ni breakfast, lunch na supper. Asipogongwa mpaka inafika jioni unasema anaenda nigongeko tu kama niwahi tu kamoja hivi ndio tulale. Na wewe pengine umekwaruza siku moja tu, pengine hata ni kofi ya upendo tu, lakini unasikia ni kama sasa dunia inapasuka. Hapana. It's not you alone. Praise be to God. Watu wanapitia hivyo. Amen. Na upate kuelewa kuna watu wana react wakati wako na emotions, wanaweza react, lakini usihukumu yeye wakati wako na hasira. Amen. Subiri kidogo apopoe, then uangalie hizi tabia zitaendelea ama ni vipi. Baadaye utaanza kuona hata kama ni wanaume, kwanza wanaume hawajuangi kuomba msamaha. Wanaombaga msamaha kwa dalili na ishara. Amen. Na ishara tu. Sijui kama nimesema. Uambie mwanaume ati sasa unajua leo umenikosea, alafu wewe ni mama, utarajia sema pole baby, basi hiyo sahau hiyo. Wewe utaambia yako yote alafu kisha atameza tu asema. Na ukianza kuona dalili kidogo, basi inamaanisha na apologize na ushikanishe network. Come on, Bwana Yesu apewe sifa. Ushikanishe nini? Network vizuri, ukuwe na macho ya kuona. Vile ameomba msamaha lakini si ya mdomo. Lakini anaombaga msamaha na matendo. Pengine anaona tu aenda kukununulia kitu, akuletee. Sasa wewe unasubiri akuje aseme, "Asa baby pole kwa ile sababu, kwa sababu nilikukosea." Hapana, hiyo zawadi ndio msamaha, na useme amen na iishe namna hiyo. Come on. Ukitarajia
Nampea leo guard.
anaenda kununua nyama hiyo siku. Ukiona ameenda kununua ile kitu ambayo hajaileta, jua hiyo ni msamaha imeletwa kimpango, na usitake tena kupata zaidi. Sema tu amen na imefanya nini? Na imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii shida si zetu peke yetu, iko na wengine. Lakini Kristo anamalizia mstari wa 10 na 11, asema kwamba yeye tukishateswa kidogo, I like that. Tukishateswa kidogo, kama ninamaanisha mateso ni ya muda tu. Ama inamaanisha tukishateswa kidogo, inamaanisha mateso ni ya muda, si ya muda mrefu, si ni kweli? Tukishateswa kidogo, yeye atafanya nini? Atatutengeneza. Akishatutengeneza, then atatuthibitisha. Akishatuthibitisha, then atatutia nguvu. Akishatutia nguvu, what next? Si ni wewe kutembea sasa. Na uchape ufunge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. You are weak, you are broken, you are sick. What next? Akutengeneze, akutibu, akukandekande, akutayarishe vizuri. Then akuimarishe. Amen. Akusimamishe. Baada ya kukusimamisha, akupe nguvu. Baada ya kukupea nguvu, what next? You go ahead. Bwana Yesu apewe sifa. That is how the Lord works. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwachi sisi katika shida. Be prepared for the Lord to lift you up. And you can only be lifted when you are ready to accept that the Lord, yeye ndiye mchungaji wako. Kama yeye si mchungaji wako, hawezi kukulift up. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Praise be to God. Kama yeye si mchungaji wako, hawezi kukulift up. Praise be to God. Mwisho ni kwamba yeye kando na kutuprovide na kutuprotect, kwamba yeye huyu Mungu, huyu Bwana ambaye ni mchungaji wetu, yeye pia anatuwindia baraka, anatuwinda sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtanisomee mstari wa 5 na wa 6 wa hiyo Psalms 23. Psalms 23 mstari wa 5 na 6. Msomaji wa haraka. Yes. Msomaji.
Inasema, waandaa meza mbele yangu
Inasema waandaa meza mbele yangu.
machoni pa watesi wangu.
Machoni pa nini? Pa watesi. Kwa wale ambao wanakutesa, kwamba Bwana atafanya nini? Ataandaa meza mbele yao.
Umenipaka mafuta kichwani
Kwamba Daudi anasema kwamba amempaka mafuta kichwani pake.
na kikombe changu kinafurika.
Oh, kikombe chake kinafanya nini?
Inafurika.
Kinafurika. Je, have you ever seen kikombe ambacho kinafurika? Hello? Yaani Mungu anahakikisha kwamba kikombe chako all the time baraka zimejaa. Ukisipu kidogo, najua kwa Western ndio watu wanajua. Wanajua sijui nani anatoka Western hapa? Ashaitembea Western.
Na Lea anajua vizuri. Tukienda kama mashemeji, come on. Kama nini? Mashemeji. Come on. Kwanza mimi nikivaa tai, pengine mimi ndo nimeoa pale sasa.
Mera.
Kuna kwa na attendant mwenye anasimama hapo kwa karibu. Unaambiwa kwamba kikombe cha huyu shemeji kisipungue na inchi 2. Come on. Na unakuja kiustaarabu. Amen. Umekaa vizuri, ukichukua tu kisipu hivi, ukirudisha chini kinaongeza. Amen. Ukisipu tena mara ya pili, ukiteremsha chini kinaongeza. Bwana apewe sifa. Yaani inahakikishwa kwamba it's just full all the time. Si ati inapunguka kabisa mpaka inasema ati imeisha sasa kuja, kuja, hapana. Ni on brim, imejaa kila wakati. Chochote ambao unataka ukigeuka tu hivi basi ukitaka kujinyoosha hivi mtu anakimbia mbio. Anasema ni nini? Nikusaidie na nini? Praise be to God.
Basi raha hiyo.
That is how watu wanatreatiwa huko. Mpaka nimeanza kuona machoni penu nasema nataka kwenda kuoa Western. Come on, it's like
Ni raha sana hiyo.
come on, it's like
Mko sawa sawa.
hata mimi niende huko. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Exactly, nimedanganya, nimesidanganya. Ni ukweli. Tom, it is true. Yaani unatreatiwa vizuri mpaka unasema oh hallelujah. Alafu hiyo usiku yani njugu ziko hapo, sema njugu. Na unadondoa pole pole. Ni moja moja. Amen. Ikipunguka kidogo anaongezea. Come on. Ukitaka kutoka nje hutoki peke yako. Sema kwamba nakupea mtu bodyguard leo.
Aya.
Yaani unatreatiwa.
Obadia amesikia hiyo. Obadia.
Obadia amesikia. Basi Obadia vile iko hivi, akifika pale basi akirudi akitreatiwa hivyo, basi hata hiyo nguo hatavaa tena. Pengine atapeani na nika atajitayarisha peane na mwingine. Sema amen. Amen. Praise be to God. That is how the Lord is going to treat us. Amen. Kikombe chako kitafanya nini? Kitafurika. Na nimesema hapa, sio tena unamwagiwa kama mtu wa Western, unamwagiwa na Mungu mwenyewe. Come on. Yeye mwenyewe anahakikisha kwamba kikombe chako kinafanya nini? Furika. Na kichwa chako yeye anafanya nini? Anakimwagia baraka. Hebu endelea.
6 inasema, hakika wema na fadhili
Oh, hallelujah. Now, look at this. Kwamba hakika wema na fadhili za Bwana zitafanya nini? Yaani nikitembea tu kuna mahali nimesema nitaenda kutafuta wema na fadhili. Sijui wema ziko wapi? Wema ziko wapi? Hapana. Bwana anasema wema na fadhili. Mimi kazi yangu ni kutembea tu, lakini wema zinakuja. Wema ninaona tu wema na fadhili zinafanya nini? Zinanifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirushwa ndani ya shimo, wema na fadhili zinakufuata. Wakikupiga teke, wema na fadhili zinakufuata. Wakikufukuza, wema na fadhili zinafanya nini? Zinakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu ambao binadamu hawezi kung'oa ndani ya maisha yako ni wema na fadhili za nani? Za Mwenyezi Mungu. Wanaweza kuibia mali zako, wanaweza kuvunjia hata na duka, lakini wema na fadhili za Bwana hawawezi kutoa, maana zinakufuata kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Why? Kwa sababu Mungu huwezi ukafanya nini? Ukamhonga Mungu. Huwezi ukashawishi Mungu useme sasa leo ati Mungu usibariki nani? Usibariki Kennedy. No, I cannot do that. God, hata niking'ang'ana na nifanye vipi, God will always bless his people. Bwana Yesu apewe sifa. Come on, I want you to declare, sema my God, my Father. Sema my God, my Father.
My God, my Father.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Natangaza kwamba leo wema na fadhili zako zikanifuate katika siku zangu zote.
Natangaza kwamba leo wema na fadhili zako
Lakini kando na wema na fadhili za Bwana kumfuata, namalizia kwa kusema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni hapa hapa ndipo tulipopata hizo wema na fadhili, na ni hapa hapa hatutatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nitabaki nyumbani mwa Bwana milele. Praise be to God. Amen. We shall be here because it is this place where we receive the blessing. And it is here we shall not leave. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutoki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutoki hapa, Hatutoki hapa, hatutoki hapa,